Lion sijui Sevilla amekuja pale. Sasa mtu anavunja mkataba Ulaya, sio wachezaji wa kuokota okota. Wewe unafikiri kuna majaribio tena hapo?
Eh?
Na injinia alisema mwaka huu sio majaribio, ni kuchukua watu kuingia kwenye mfumo, ndio hawa sasa. Lengo kuchukua kila bingwa. Jamani, ndio lengo Yanga Afrika.
Ndio lengo la Yanga.
Ligi ya ndani sisi hatuna mpinzani, sio Simba na Mungo, sio Azam nani, hawa ni kawaida kuchukua kombe la ndani. Na tutachukua, nimeshakwambieni, sote nakwambieni. Yanga itachukua kombe mpaka 2050 huko 2000 na ngapi huko. Yanga bingwa tu. Hana mpinzani hapa ndani. Wewe unamwona nani hapa hatuweza sasa? Na usajili huu. Kwanza kwa haraka haraka mimi nakumbusheni. Kuna mshambuliaji amemnunua ile Sudumbia ambaye nimemwona juzi.
Huko nitakuja.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa jamani. Yaani huruma mama yangu.
Wanamuita Osman.
Yaani ndio mwaka ukaonekana Mangungu hafai, marefa hawafai, injinia anaharibu ligi, sijui nani. Jamani, Mangungu wajiandae. Manake wao jambo likiharibika wanamkimbia mzee watu Mangungu. Jambo likiharibika wanamkimbia mzee watu Mangungu. Na ndio maana Simba Mangungu anifurahisha kweli. Na mimi naombea Mangungu akae pale mpaka anakufa, akae kwenye Simba pale ndio kuivuruga ile.
Ah?
Yaani mimi nafurahi kweli kweli Mangungu anapokuwa pale. Na Mangungu hatoki, nani akumtoa Mangungu? Na kadi za wanachama pale hakuna.
Eh?
Anajua akitoa kadi Simba pale Mangungu akai, watakuwa wengi hao. Wakiwa wengi huwezi kukaa hapo.
Ndio.
Kwa pale kadi hakuna. Ukitaka kadi ndani ya dakika 10 nenda Jangwani pale Yanga.
Allah.
Hey, hey. Na ni kadi nzuri. Ambayo kadi hiyo hata kama unakwenda kuomba mkopo unapewa. Ukitaka kupanda mwendo kasi unapanda. Lakini Simba hamna kitu maskini. Yaani anatia huruma. Wewe timu unayocheza nayo juzi ile pale Rwanda, kama ingekuwa Yanga unafikiri angefunga goli ngapi wale jamaa? Hata kama akicheza kina Faridi Musa waliotokea benchi, wale jamaa angekufa goli nyingi sana. Wamemuingiza mtu wa ajabu kabisa, hajui hata kufunga. Mimi niliwaambia jamani, wewe huyu hata kama anaweza mpira huko, ukishaenda Simba tu tayari wewe umeshakuwa na lazi au laana tuseme.
Mzee Kadege. Unamuita Ibrahim Dumbia.
Yaani wewe tena hauziki, ninachokwambia ndio mpira umeisha pale.
Dumbia man.
Hey, hey, iwe hauziki.
Eh?
Ukitaka kuhusika katika nchi chezea Yanga. Ukitaka kupata soko chezea Yanga. Ukitaka kujulikana mchezaji mkubwa ambaye Ulaya huna maswali, tokea Yanga. Na ndio maana zika karudi aziki. Rumugisha ndani. Jamani Yanga hii. Jamani mwaka huu lawama sisi. Tunaanza hapo tarehe 12 sio hapo katika uwanja wa Uhuru hapo. Tunakwenda kumdhalilisha mtu hapo. Kama washambuliaji ndio wale kina Dumbia ndio wale. Wale. Mama yangu mzazi safari hii tutaweka mabango nchi nzima. Mpaka Loliondo kuteka mabango sisi.
Tukane mamba kama mjavuka mto.
Sio chini ya goli 6 ndio kuwafunga wale.
Allah.
Kwenye ngao ya jamii. Na pale ndipo atakapogundua kwamba Yanga haina masiala. Kwanza kwa kitendo walichokifanya baada ya kuchukua kombe la CRDB, kombe dogo lile la Ndondo Cup kule Zanzibar, wamemfunga Azam. Sasa uoneke. Wao wamemfunga Azam na Azam kajifunga mwenyewe. Wao hawana shambulizi wa kupata goli wale. Azam amejifunga mwenyewe. Kutoka pale wamekwenda Jangwani, wamekwenda kwa mazingira. Mavi, mavi mtindo mmoja. Mikojo mtindo mmoja. Nzi pale pale Jangwani lijaa nzi mpaka tumeona aibu yani. Nzi wamejaa, Wachina wanajenga uwanja wako chini, wanataka kususa kutujengea uwanja sisi. Mikojo imezidi Wachina. Wakasema sasa tujengi uwanja hapa, japo mmetupa mabilioni ya pesa, lakini hatujengi uwanja. Tukaanza kuwabebeza Wachina.
Sababu
Simba mikojo ya Simba ni mavi leo kunya pale. Ndio maana tuliwapa siku 3 kwamba kila mtu aliyofanya kitendo hiki aje hapa aombe msamaha. Baada ya siku 3 kupita, tukaongeza siku 6. Ndani ya siku 6 kuna mshabiki mmoja wa Simba akaanza kuziba sehemu zake za siri. Mzee Kadege yuko hapa, akanifuata mpaka Vikindu huko. Akanikuta nyumbani Simba, akanifuata kazini kwangu. Nini ananiambia mimi bwana stoki haja ndogo wala haja kubwa. Ulifanyaje? Ni mimi ndo mshabiki wa kwanza kwenda kunya pale na kukojoa. Nikamwambia kwa sababu umekuja mwenyewe, mimi nakutambikia ili uende kuendelea, lakini msirudie na mkome. Na akawaambia na wenzio.
Allah.
Kwa sababu nikwambia katika mshabiki wa Simba ambaye alikunya mavi mengi pale kama kanya tembo mavi, yani mtu mmoja anakunya mavi mpaka kilo 4 kilo 5. Sio alikuwa amekula nini siku ile? Mzee wa mabomu aliziba, alikuwa mpaka kaumwa. Mpigie mzee wa mabomu hata sasa hivi simu, mwambie je, uliumwa? Atakwambia niliumwa. Mzee wa mabomu ndio alikunya mavi mengi pale. Na kilichomkuta anajua mzee wa mabomu. Alafu mzee wa mabomu anatufuatafuata sana naye mshabiki wa Simba. Siku za nyuma sisi Huruma alitufanyia jambo la ajabu Huruma. Tukataka kupeleka mahakamani. Mzee Mabomu alikuwa Ulaya, basi kutoka Ulaya kuwa mwanasheria wake. Alipokuwa mwanasheria wake Huruma mpaka naye tukamwonea huruma. Huruma katia huruma.
Huruma.
Tukamwonea huruma. Lakini mwanasheria wake alikuwa mzee wa mabomu.
Kwa hiyo kwa kitendo kile unachokwambia Simba hawatachukua kombe tena hata likiwa la Ndoto Cup. Mama yangu mzazi. Na ndio maana engineer amefanya usajili mkubwa hujawahi kutokea.
Lakini wapinzani tuwachukulie poa.
Wewe nakwambia hivi, tumewaona kule mpaka benchi lao nimeliangalia. Hawana uwezo kubatwa na Yanga. Hizi ni lawama kwa marefa. Sasa hivi unasikia Lagija mbaya, sio Sakayoko mbaya, Elisasi mbaya, sasa mpira achezeshe nani?
La.
Kwa Yanga hii refa sio wale waliosomea. Achukuliwe Imediari, achukuliwe Mo, achukue Filimbi, achezeshe Simba na Yanga na bado Simba anafungwa. Yanga amesajili, Yanga ameweka hela. Sisi hatuna lawama na mtu. Yanga jamani, Yanga kiboko. Na ndio maana nimekuambia ukitaka kujua Yanga kubwa kuliko timu zote duniani hapa, mimi siku nawaambia nyinyi hamuelewi. Sasa hivi Rwanda kule kuna mashindano yanaendelea, Yanga ipo, watu hakuna anayejua kama mashindano yanaendelea kule. Kagame Cup inachezwa kule, kama inachezwa hata kama Ndoto Cup pale Bandari ina watu wengi. Lakini Yanga kama ingekuwa kule, mimi nakwambia dunia nzima ingekuwa inaangalia mashindano. Watu wangefuatilia kweli kweli kwa sababu Yanga ipo pale. Yanga ndio kioo cha jamii, Yanga ndio timu tajiri haijawahi kutokea hapa duniani. Watu wanaipenda Yanga kuliko maelezo. Yule rais wa Kagame, Lion, sijui Sevilla amekuja pale. Sasa mtu anavunja mkataba Ulaya, sio wachezaji wa kuokota okota. Wewe unafikiri kuna majaribio tena hapo?
Eh?
Na engineer alisema mwaka huu sio majaribio, ni kuchukua watu kuingia kwenye mfumo, ndio hawa sasa. Lengo kuchukua kila bingwa. Jamani, ndio lengo Yanga Afrika.
Kwa lengo la Yanga.
Ligi ya ndani sisi hatuna mpinzani, sio Simba na Mungo, sio Azam nani, hawa ni kawaida kuchukua kombe la ndani. Na tutachukua, nimeshakwambieni, sote nakwambieni. Yanga itachukua kombe mpaka 2050 huko 2000 na ngapi huko. Yanga bingwa tu. Hana mpinzani hapa ndani. Wewe unamwona nani hapa hatuweza sasa? Na usajili huu. Kwanza kwa haraka haraka mimi nakumbusheni. Kuna mshambuliaji amemnunua yule Sudumbia ambaye nimemwona juzi.
Huko nitakuja.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa jamani. Yaani huruma.
Wanamuita Osman.
Mama yangu. Yaani ndio mwaka wakaonekana Mangungu hafai, marefa hawafai, injinia anaharibu ligi, sijui nani. Jamani. Mangungu wajiandae. Manake wao jambo likiharibika wanamkimbia mzee watu Mangungu. Jambo likiharibika wanamkimbia mzee watu Mangungu. Na ndio maana Simba Mangungu ananifurahisha kweli. Na mimi naombea Mangungu akae pale mpaka anakufa akae kwenye Simba pale ndio kuivuruga ile.
Ah?
Yaani mimi nafurahi kweli kweli Mangungu anapokuwa pale. Na Mangungu hatoki, nani akumtoa Mangungu? Na kadi za wanachama pale hakuna.
Eh?
Anajua akitoa kadi Simba pale Mangungu akai, watakuwa wengi hao. Wakiwa wengi huwezi kukaa hapo.
Ndio.
Kwa pale kadi hakuna. Ukitaka kadi ndani ya dakika 10 nenda Jangwani pale Yanga.
Allah.
Hey, hey. Na ni kadi nzuri.
Eh.
Ambayo kadi hiyo hata kama unakwenda kuomba mkopo unapewa. Ukitaka kupanda mwendo kasi unapanda. Lakini Simba hamna kitu maskini.
Ah ah.
Yaani anatia huruma. Wewe timu unayocheza nayo juzi ile pale Rwanda, kama ingekuwa Yanga unafikiri angefunga goli ngapi wale jamaa? Hata kama akicheza kina Faridi Musa waliotokea benchi, wale jamaa angekufa goli nyingi sana. Wamemuingiza mtu wa ajabu kabisa, hajui hata kufunga. Mimi niliwaambia jamani, kwa huyu hata kama anaweza mpira huko, ukishaenda Simba tu tayari wewe umeshakuwa na lazi au laana tuseme.
Mzee Kadege. Unamuita Ibrahim Dumbia.
Yaani wewe tena hauziki, ninachokwambia ndio mpira umeisha pale.
Dumbia man.
Hey, hey, iwe hauziki.
Eh?
Ukitaka kuhusika katika nchi chezea Yanga. Ukitaka kupata soko chezea Yanga. Ukitaka kujulikana mchezaji mkubwa ambaye Ulaya huna maswali, tokea Yanga. Na ndio maana zika karudi aziki. Lumugisha ndani. Jamani Yanga hii. Jamani mwaka huu lawama sisi.
Eh?
Tunaanza hapo tarehe 12 sio hapo katika uwanja wa Uhuru hapo. Tunakwenda kumdhalilisha mtu hapo. Kama washambuliaji ndio wale kina Dumbia ndio wale. Wale. Mama yangu mzazi safari hii tutaweka mabango nchi nzima. Mpaka Loliondo huko tutaweka mabango sisi.
Tukane mamba kama hujavuka mto.
Sio chini ya goli 6 ndio kuwafunga wale.
Allah.
Kwenye ngao ya jamii. Na pale ndipo utakapogundua kwamba Yanga haina masiala. Kwanza kwa kitendo walichokifanya baada ya kuchukua kombe la CRDB, kombe dogo lile la Ndoto Cup kule Zanzibar, wamemfunga Azam. Sasa uoneje? Wao wamemfunga Azam na Azam kajifunga mwenyewe. Wao hawana washambuliaji wa kupata goli wale. Azam amejifunga mwenyewe. Kutoka pale wamekwenda Jangwani, wamekwenda kwa mazingira. Mavi mtindo mmoja. Mikojo mtindo mmoja. Nzi pale Jangwani lijaa nzi mpaka tumeona aibu yani. Nzi wamejaa, Wachina wanajenga uwanja wako chini, wanataka kususa kutujengea uwanja sasa. Mikojo imezidi Wachina. Wakasema sasa tujengi uwanja hapa, japo mmetupa mabilioni ya pesa, lakini hatujengi uwanja. Tukaanza kuwabebeza Wachina.
Sababu
Simba mikojo ya Simba ni mavi leo kunya pale. Ndio maana tuliwapa siku 3 kwamba kila mtu aliyofanya kitendo hiki aje hapa aombe msamaha. Baada ya siku 3 kupita, tukaongeza siku 6.
Ndani ya siku 6 kuna mshabiki mmoja wa Simba akaanza kuziba sehemu zake za siri. MZEE Kadege yuko hapa, akanifuata mpaka Vikindu huko. Akanikuta nyumbani Simba, akanifuata kazini kwangu. Nini ananiambia mimi bwana stoki haja ndogo wala haja kubwa. Ulifanyaje? Ni mimi ndo mshabiki wa kwanza kwenda kunya pale na kukojoa. Nikamwambia kwa sababu umekuja mwenyewe, mimi nakutambikia ili uende kuendelea, lakini msirudie na mkome. Na akawaambia na wenzio.
La.
Kwa sababu nikwambia katika mshabiki wa Simba ambaye alikunya mavi mengi pale kama kanya tembo mavi, yani mtu mmoja anakunya mavi mpaka kilo 4 kilo 5. Sio alikuwa amekula nini siku ile? Mzee wa mabomu aliziba, alikuwa mpaka kaumwa. Mpigie mzee wa mabomu hata sasa hivi simu, mwambie je, uliumwa? Atakwambia niliumwa. Mzee wa mabomu ndio alikunya mavi mengi pale. Na kilichomkuta anajua mzee wa mabomu. Alafu mzee wa mabomu anatufuatafuata sana na mshabiki wa Simba. Siku za nyuma sisi Huruma alitufanyia jambo la ajabu Huruma. Tukataka kupeleka mahakamani. Mzee Mabomu alikuwa Ulaya, basi kutoka Ulaya kuwa mwanasheria wake. Alipokuwa mwanasheria wake Huruma mpaka naye tukamwonea huruma. Huruma katia huruma. Tukamwonea huruma. Lakini mwanasheria wake alikuwa mzee wa mabomu. Kwa hiyo kwa kitendo kile ninachokwambia Simba hawatachukua kombe tena hata likiwa laondoka. Mama yangu mzazi. Na ndio maana engineer amefanya usajili mkubwa hujawahi kutokea.
Lakini wapinzani msiwachukulie poa.
Wewe nakwambia hivi, tumewaona kule mpaka benchi lao nimeliangalia. Hawana uwezo kubatwa na Yanga. Hizi ni lawama kwa marefa. Sasa hivi unasikia Lagija mbaya, sio Sakayoko mbaya, Elisasi mbaya, sasa mpira achezeshe nani?
La.
Kwa Yanga hii refa sio wale waliosomea. Achukuliwe Imediali, achukuliwe Mo, achukue Filimbi, achezeshe Simba na Yanga na bado Simba anafungwa. Yanga amesajili, Yanga ameweka hela. Sisi hatuna lawama na mtu. Yanga jamani, Yanga kiboko. Na ndio maana nimekuambia ukitaka kujua Yanga kubwa kuliko timu zote duniani hapa, mimi kila siku nawaambia nyinyi hamuelewi. Sasa hivi Rwanda kule kuna mashindano yanaendelea, Yanga ipo, watu hakuna anayejua kama mashindano yanaendelea kule. Kagame Cup inachezwa kule, kama inachezwa hata kama Ndoto Cup pale Bandari ina watu wengi. Lakini Yanga kama angekuwa kule, mimi nakwambia dunia nzima ingekuwa inaangalia mashindano. Watu wangefuatilia kweli kweli kwa sababu Yanga ipo pale. Yanga ndio kioo cha jamii, Yanga ndio timu tajiri haijawahi kutokea hapa duniani. Watu wanaipenda Yanga kuliko maelezo. Yule rais wa Kagame.